Tunaendelea na mchangiaji ambaye nilikuwa nimeshamtaja, Mheshimiwa Godwin Kunambi, Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma, Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma na Mheshimiwa Lois Kwezi wajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa dhati kabisa nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kwenye taifa letu kutuletea maendeleo wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, pili nipongeze wizara kwa maana ya kwanza na waziri, lakini na watendaji wote wa wizara mpaka wakala wa barabara kwa maana ya TANROADS, ndugu yangu Mativila, CEO wa TANROADS. Mheshimiwa Mwenyekiti, nijielekeze kwenye hoja yangu ya msingi Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kueleza kupanga Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuchagua. Rasilimali fedha ni chache, lakini tunazitumiaje hizo rasilimali fedha kwenye mambo ya muhimu? Wachumi wanasema opportunity cost, you forgone for the best alternative. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu wakala wa barabara yani TANROADS. Wakala wa barabara Mheshimiwa Mwenyekiti ilianzishwa kwa kusudi kubwa moja, kuunganisha mikoa yote nchini kwa kiwango cha lami. Hiyo ndio ilikuwa jambo la msingi kwa wakala wa barabara yani TANROADS. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumza Morogoro, ipo mikoa ambayo bado haijaunganishwa kwa kiwango cha lami kwa mkoa mmoja miwili, lakini mkoa wa Morogoro ni mkoa pekee nchini ambao mpaka leo tunazungumza Mheshimiwa Mwenyekiti haujaunganishwa na mikoa mitatu. Ukizungumza upande wa kusini unazungumzia wenzetu wa Lindi. Leo hii mkoa wa Morogoro hujaunganishwa na Lindi kwa kiwango cha lami. Ukienda Ruvuma bado mkoa wa Morogoro hujaunganishwa kwa kiwango cha lami, lakini ukienda Njombe, Sakala, Mlimba, Madeke, Lupembe pale Kibena Junction kwa maana ya upande wa Njombe, bado mkoa wa Morogoro na Njombe haujaunganishwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, na ndio maana nimeshukuru hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru tena kwa mara nyingine. Mheshimiwa Rais ametoa kibali kwa ajili ya kuanza ujenzi wa lami kwa kiwango cha lami kilomita 50 kuunganisha mkoa wa Morogoro na mkoa wa Njombe. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Katika hili Mheshimiwa Rais wanasema ameupiga mwingi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo kimsingi ningependa kusisitiza hapa ambalo waziri anisaidie wakati anakuja kwenye majumuisho. Hizi kilomita 50 ambazo tayari tuna kibali za kwanza zianze ujenzi. Mwaka ule wa fedha uliopita zilielezwa kwa habari ya kilomita 50 kuanza ujenzi. Lakini kadhalika mwaka huu imejirudia, ilikuwa bilioni 7, mwaka huu kuna bilioni 8. Hoja yangu Mheshimiwa Waziri, Profesa kaka yangu, nisaidie. Wakati unakuja kwenye majumuisho, wananchi wa Mlimba wangependa kusikia ni lini mkandarasi atakabidhiwa site kwenye barabara hii. Maana ahadi ya mwaka wa fedha uliopita ilikuwa ni hivyo hivyo, haikutekelezwa. Mwaka huu pia tumeongezewa kutoka bilioni 7 imekuja bilioni 8. Sasa hofu yao inaweza ikawa ahadi tu wakati wote. Kwa hiyo wanatamani kusikia unapokwenda kwenye majumuisho, lini mkandarasi atakabidhiwa site kuanza ujenzi wa barabara hii walau kilomita 50 na zile 220 ambazo ADB imeonyesha nia ya kutusaidia, na nimeona imetengwa fedha bilioni 1.7 kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa mradi. Kwa hiyo Mwenyekiti, naendelea kusema naishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze serikali eneo lingine na Mheshimiwa Waziri, hili jambo tumechelewa sana. Nimesikia hapa pamoja na barabara zingine kuna barabara inayokwenda kuunganisha mkoa wa Morogoro na Ruvuma. Mfumo sasa barabara hii itaenda kujengwa kwa njia ya ubia. Jambo hili tumechelewa sana. Wenzetu nchi nyingine huko duniani walishafanya haya mambo. Mimi nadhani sasa umefika wakati tusimame kidete kusimamia mambo, kwa sababu katika hali ya kawaida nchi yetu ni kubwa, hatuwezi kujenga barabara zote kwa kiwango cha lami sisi wenyewe kama serikali, lakini kwa kutumia ubia ni mfumo mzuri sana ambao ukienda nchi zote duniani wanafanya haya. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba jambo hili litekelezeke ili mkoa wa Morogoro uungane na mkoa wa Ruvuma kupitia ubia. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende eneo la mwisho, mchango wangu utaishia hapo nafahamu, lakini kwa sababu serikali ipo hapa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya uratibu wa shughuli za bunge yupo, hata kama waziri wa fedha hayupo, hili ni muhimu nikalisema. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto nyingi za miradi yetu ya barabara inachelewa sana, pamoja na mambo mengine, upatikanaji wa rasilimali fedha, lakini pia uwajibikaji wa watendaji wa serikali na wakandarasi. Changamoto kubwa nyingine ni changamoto ya kisheria, changamoto ya kisera. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii kuna swala la GN, yani government notice.
Sasa GN inatolewa makao makuu tu pale TRA. Sasa nchi hii ina miradi mingapi ya maji, ya barabara, yote inatoa idara moja tu pale TRA. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili linawezekana. Kwa nini Mheshimiwa Waziri, kwa mujibu wa sheria, waziri wa fedha, lakini mkashauriana waziri wa ujenzi, mshauriane kuona namna bora zaidi ya GN ipatikane kwa wakati. Inatuchelewesha sana GN. Imekuwa kikwazo kikubwa sana GN. Na kuna wakati niliwahi uliza hapa, hii GN hii niliuliza ni raia anapatikana nchi gani? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kitu cha kuamua tu. Cha kuamua tu, tubadilishe sheria, lakini pia kwenye sheria ya kodi, waziri wa fedha ana mamlaka kutengeneza kanuni kama GN. Sasa ongeweza kudecentralize, kwa maana sasa GN wale mameneja wa mikoa wa TRA wakasimiwe majukumu haya ya kutoa GN katika level za mikoa ili ku fast track miradi. Ni jambo la kuamua tu Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa leo mkandarasi GN mwezi mmoja amesaini mkataba GN, miezi miwili GN. Hapana, tunamkwamisha Mheshimiwa Rais. Jambo hili ni la kuamua tu. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani serikali imesikia katika hili, na kwa leo niseme tu kwa dhati, sina mengi ya kusema, nimehemewa na wananchi wa Mlimba wamefurahi sana. Mwishoni, Mheshimiwa Waziri, tukimaliza bunge wangependa kusikia lini unakwenda pale kuzungumza na mkandarasi aanze kazi. Baada ya kusema haya, naipongeza sana wizara hii. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Godwin Kunambi.